Okay, leo Januari 16, 2018 kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Nikki wa Pili ambaye ni moja kati ya wasanii wa hip hop wanaounda kampuni ya Weusi ameamua kugusia kile ambacho inaaminika kinahusiana na agizo la Rais John Pombe Magufuli akiwataka wasanii kuzingatia mavazi especially kwenye music videos zao ambapo wasichana wengi huvaa nusu utupu na kupoteza maadili ya Kiafrika. Lakini pia tuliona Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, wakiita wasanii kama Gigy Money ambaye inadaiwa kuwa anakaa nusu utupu katika mitandao ya kijamii na kwenye video zake, akiwemo pia Sanchi, Pretty Kind, na kuwataka wabadilike kwa kuwaadhibu na kuwapa onyo kali. So kupitia akaunti ya Nikki wa Pili amepost picha akiwa studio na wasanii wenzake na kuandika caption inayosema, maoni yangu juu ya wasanii na maadili kidogo natizama katika upana ni hivi: kama tulivyoacha miiko ya uongozi, kama wanasiasa anavyonunuliwa au kuuza kura, kama dini ilivyokuwa dili, kama vyuo vinavyofuata mahitaji ya soko, kama jamii inavyotukuza mafanikio ya pesa bila kujali mtu anazipataje, kama wachimbaji wadogo walivyofukiwa wazima na maeneo yao kupewa mwekezaji, basi ndivyo hivyo wasanii nao wamepoteza kufikiri juu ya maadili ya mavazi na tungo. Ni mfumo mzima wa kijamii tuliouchagua toka mwaka 1984 kwa neno ruksa. Kama tunahoji maadili ya wasanii, je, maadili ya demokrasia ni yapi? Maadili ya uchumi ni yapi? Maadili ya elimu ni yapi? Maadili ya siasa ni yapi? Maadili ya media ni kulinda maslahi yapi? Afa akamalizia kwa capital letters akisema maadili swali la msingi tujiulize. Na hicho ndicho alichokiandika Nikki wa Pili kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na agizo la Rais John Pombe Magufuli. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AYO TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na kwenye Twitter page yetu ni AYO TV. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.